Kupungua kwa muda wa kushusha mizigo. Ni kweli kuna malalamiko kwenye TPA, lakini mshukuru Katibu Mkuu Kiongozi. Amefanya kazi nzuri, study nzuri, ndogo lakini nzuri, iliyobainisha kwamba kwa upande wa TPA meli zinakaa siku 2 hadi 3, lakini kwa upande wa TICS meli zinakaa hadi siku 28. Kwa hiyo hapa wale wa sekta mkaangalie kuna nini huko TICS, kwa sababu wale ni private company wanafanya kazi yao, lakini waendane na masharti na taratibu zilizowekwa na bandari. Hatujui siri yao, hatujui kuna ajenda gani, lakini kuweka meli siku 28 na kutokana na malalamiko yanayosemwa kutoka nje, meli nyingine zinaondoka bila kushusha mzigo, lakini ukicheki na TPA wanakuambia list ya meli zetu ni hizi, zote zilishusha mizigo kwa tarehe hizi. Kwa hiyo meli ambazo zinaondoka bila kushusha mizigo ni za TICS. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nenda ukalisimamie hilo. Na kwa upande wa bandari kuna mambo ambayo pia yanachelewesha ushushaji wa mizigo. Kwa mfano, kwenye eneo la magari pale, lile eneo ni la kushushia magari, sio kuweka magari na kufanya ukaguzi wa magari. Kwa hiyo magari yakishushwa yanakaa pale mpaka afanyiwe ukaguzi ndio yaondoke. Meli nyingine yenye magari inasubiri eneo lipatikane, meli zishushwe, gari zishushwe. Kwa hiyo naomba likafanyiwe kazi hilo, lakini kubwa ni kwamba Tanzania hatutengenezi magari. Magari yote yanatengenezwa huko tunakoyaagiza. Kwa nini tusiwe na agency ya kukagua magari kule yanakotoka, na sio hiyo kazi kuileta hapa? Kwa sababu hata ukilikagua hapa umelitengeza wewe, unalijua lilivyotengenezwa. Kwa hiyo acha wakague kule, huku mje mtu aje na certificate yake ambayo inasema gari hili limekaguliwa na liko vizuri. Kwa hiyo wale wakaguzi tusijitengenezee kazi zinazoleta urasimu. Naomba likatizamu hili Waziri Mkuu. Nendeni kaeni litazameni. Kuna ulazima gani wa gari zikaguliwe ndani ya nchi na sio kule zinakotoka, ili gari ikija na kuja na certificate kwamba gari langu limekaguliwa. Na tukifanya hili kwa uadilifu mkubwa, basi tutapata gari nzuri tu bila kusema kwamba lazima tukague hapa. Mimi ukaguzi huwa hapa ndio unanipa wasiwasi zaidi kuliko ule unaofanywa nje, kwa sababu wanaofanya nje wanafanya kwa viwango vyao, wanafanya biashara na hawataki biashara yao iharibike. Lakini tunapokagua hapa ni kwenda tu, bwana, gari zangu zimekuja 10, naomba basi kanikagulia haraka haraka zitoe, toa tu certificate. Akifika asubuhi anaandika gari hizo ziko sawa, hakuna cha ukaguzi, tunakuza bureaucracy.